Mtoto mchanga aliyeachwa na marehemu mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa Irene Ndiyamkama amefariki dunia siku ya jana Aprili 30 mwaka huu baada ya kuishi kwa siku 7. Mbunge Irene alifariki dunia Aprili 24 katika hospitali ya Tumbi wakati akipatiwa matibabu na alizikwa Aprili 29 mwaka huu kijijini kwa mama yake Isinde, halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi. Irene Ndiyamkama atakumbukwa kwa ucheshi, ukarimu kwa watu wote na utendaji kazi imara kwa maslahi ya taifa zima kwa ujumla.
Unakuta mtu anakwambia leo hii anafuga kuku lakini hajui mayai yake apeleke wapi. Kwa hiyo nimeleta mafunzo wajue masoko atapata wapi, pia waweze pia kuwa wabunifu kwa sababu biashara sasa hivi zimekuwa ni competent.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.